Ya Kenya, na kuna magharibi ya Kenya, kuna mashariki ya Kenya, na Kenya imesambaza kote katika Jamhuri ya Kenya. Hiyo ndio Kenya. Na mimi naamini ya kwamba tunastahili ushirika wa eneo zote za Kenya, sisi watu wa Mount Kenya, ili tuweze kunawiri, kwa sababu ni sisi wengi kushinda wale wengine, ndio, lakini kuwa wengi bila wengine, nyinyi ni wachache. Ili muwe wengi kabisa, kuna wengine wanaweza kuwa wachache, lakini kwa kuungana na wengine wanakuwa wengi kushinda sisi. Kwa hivyo hiyo gospel ambayo tunauziwa kila siku, ati kwa sababu sisi ni wengi, tuonyeshe ujeuri na kiburi na tutishe wengine, hiyo niwaambie marafiki wangu kutoka kati ya Kenya na mlima Kenya, hiyo tutasahaulika tukifuata hiyo njia. Najua kuna hii mgogoro ambayo iko katika taifa la Kenya, na mimi si mtu wa kutosema mambo. Mimi nasema vile naona, vile ilivyo na vile mambo iko. Hii shida ambayo inamhusu Gachagua, hii ni shida ya kujiletea. Huu ni mwimba wa kujidunga. Wakati tulianzana na hii serikali ya Kenya Kwanza, Gachagua aliambia Wakenya kote nchini kwamba hii serikali yake na William Ruto ni serikali ya hisa, ni serikali ya shareholders. Nilikuwa mtu wa kwanza kumkosoa, nikamwambia vile umesema wewe unataka Kenya igawanyike, na nikawaambia okay, sisi hatuna shida basi kama unataka hivyo. Watu wakafikiri mimi napiga serikali. Mimi nilikuwa naongea kwa utani nione kama watu watanishika vizuri. Nikasema basi kama Gachagua umesema hivyo, basi tuwe na bendera mbili, nyimbo za taifa kama mbili. Na nilikuwa nasema hivyo nikijaribu kumuonyesha hiyo njia unasema unaelekea ni ya kuitenganisha taifa la Kenya, kama vile mataifa kama Sudani vile iko mpaka bendera inakatwa mara mbili. Na hiyo ndio njia ya umwagikaji wa damu. Hiyo gospel akaspread, akatutuzi huku, ati sisi sio wanahisa. Kwa hivyo keki ya taifa kuna wale wachache ambao watakuwa wanakaa mahali wanagawanya, wanakula, wakitapika tunakula. Hiyo kitu ikasonga hivi na ikawa ni kama mjadala ama ajenda ya kitaifa kutoka kwake, na shida ilianzishwa hapo. Tukaanza vita, na mimi nasema ukweli, na mimi sitaki kupendwa na mtu, mimi naongea ukweli vile iko na watu wa Mount Kenya wanisikize, mimi nitaongelesha ukweli. Hata kama kuna shida, kuna kilio, tutalia pamoja, hiyo tutafika, nitafika hapo, lakini kwanza tuongee mambo ya ukweli, alafu hiyo nyingine tuseme, alafu sasa ni mambo ya nyumbani tutafanya namna gani.